Mhm.
Sikufichi.
Mm.
Najua kuna vitu unaviona mpaka sasa nafsi yako inachoka yani.
Kama vipi sasa mjomba?
Juzi hapo kati hapo kwa kuna shughuli ya mama nani huyo. Mama nani achana naye.
Mama Tuti.
Ehe, sasa nakuta watu kibao wameshika simu wanarekodi.
Mhm.
Ah, nami nikatoa simu yangu.
Mm.
Nafika na tukio. Sina muona sister ndo anamwaga mino namba mbele za watu. Aibu tupu yani.
Wacha we. He?
Ah.
Yaani yeye ndo anamrekodi yani.
Eh.
Lakini huyu unajua hii shida ni yeye. Unajua hata marehemu dada yangu alijifungua mimba yake miezi 15.
Mm. Ah, ndo maana ko yake itakuwa 20.
Miezi 15 na ndo kisa cha kumuita Tabu.
Du kweli.
Sasa nafikiri hizi tabu zimezaa tabu na ndo maana analeta tabu kwenye ulimwengu.
Mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa mdogo.
We kipindi hicho mdogo sana.
Ah, bado bana, mimi nilikuwa bado nipo kwenye zipu.
Wewe umenyonya sana maziwa ya kuku. Kuku sijui nani?
Sio ndama.
Mm-mm.
Mm.
Wewe umenyonya sana maziwa ya mbuzi.
Ndo maana nimekuwa kibonge.
Ndo maana umekuwa kibonge na umenyonya maziwa ya mbuzi mjamzito.
Basi yule itakuwa dada kanyonya maziwa ya popo, ndo maana mchana usiku yanakesha.
Mm. Analukaluka hiyo itakuwa iko sawa.
Mm. So bure. Mara haiwezekani. Kila siku yeye, kila siku yeye.
Haiwezekani.
Basi hata siku nitokea hata mimi nifanye tukio hakuna, ni yeye tu. Ana nini?
Na anapata kesi zake kila siku unajua.
Ndugu yetu kweli yule.
Ah, yule ni ndugu yako, ndugu yako.
Mara wewe ndo unajua siri, wewe ndo mjomba. Wewe ndo mjomba.
Mimi ndo mjomba ujue.
Mm. Nimechoka. Mtaani huko Tabu Tabu.
Ah, sasa upaswi kuchoka.
Yaani jina lake sasa kweli linashabiana na ile neno tabu na mwenyewe Tabu.
Mm.
Jamani, jamani, mambo vipi?
Mambo poa.
Mmeona mambo yangu? Asante, nimewachangamsha.
Asubutu. Tumeona.
Wara. Hey, hey, hey. Mjomba huyo, mjomba huyo. Akitia maji. Di, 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 di. Di, di, di. Leo nimetoa bonge la show.
Ah.
Wewe uliniona?
Wacha we.
Ah, wewe tena.
Si umenirekodi?
Ah.
Hujamwisha mjomba?
Mjomba.
Eh?
Simu silisha chaji bwana.
Mjomba nimetoa show. Ha, nimefunga mtaa.
Wacha we. Eh?
Mtaa nimeuchangamsha maana ulirara.
Wewe huyo.
Ha, mimi huyo. Mjomba, mjomba nimevikata vya buku sio vya 2500.
Ehe. Mm.
Umekunywa wewe?
Kunywa kuvikata.
Yaani umekata nini mimi sijaelewa.
Viuno. Nikasema wapi?
Ah.
Viuno mjomba. Jikaze.
Umepambana.
Sana.
Umetunzwa?
Antuza nani bure tu. Yaani sio kuangalia bure, kuona bure, kiuno bure.
Nasikia mwenye shughuli mwenyewe kuona ndani.
Ah, nani mimi unanipata wewe? Mimi naitwa Tabu.
Umemfunika.
Na nina tabu kweli mjomba.
Wacha we.
Ila
Eh.
Ah, tabu na tabu zake.
Eh. Watu waliozaliwa kwa bahati mbaya wanaishi kwa makusudi hao.
Mm.
mbona kama ninaongea afu kama mnijali? Eh? Au mnaniona kama chezi mpya?
Visa.
Ah, yaani tuko pamoja na wewe.
Ah, pamoja.
Kweli?
Eh.
Wewe tena kwa kuchangamsha?
Ah, kwa hiyo mmekubali kwamba nimekatika.
Ah.
Aha.
Nionyeshe mjomba kilivyofanya.
Mimi ukaja tu hapa ananiambiaje?
Nionyeshe mjomba.
Mjomba ndo kapendeza kuliko watu wote.
Nionyeshe nione sister, nionyeshe nione.
Unaona? Mjomba hivyo.
Mjomba bwana tunatafutana nini hapa?
We, tatizo mla mjomba wewe uchukue watu kama mimi.
Mjomba mimi nitakata rufaa bwana.
Ya nini?
Eh?
Ya nini?
Ah.
Eh?
Sona katika hivyo bwana, wengine haisui.
Ila naweza mjomba eh?
Eh, najitahidi.
Naweza? Dogo na mind kama katika yeye, katika basi simama ukatike. Unaniona donge ninavyokatika mjomba.
Na meza mate.
Eh. Ila nyinyi mlikuwa mnanisema nyinyi.
Aka.
Hamna. Tunaanzia wapi?
Tunaanzia wapi?
Eh.
Ila nimepiga show za
Ah, wewe tena.
Wacha we.
kutosha.
Eh.
Yaani mjomba nimefika pale. Anaingia mama la mama, Tabu Mtingita watu. Asubutu. Nikamwambia ngoja niwachangamshe. Mama mjomba nikaanza ndi ndi ndi. Ona mjomba, mara uone. Ndi ndi.
Mjomba.
Mama,
Mjomba nini tena jamani?
Mjomba baadaye mjomba.
Ah, usinishirikishe kwenye mambo yako bwana. Ebo. Huyu.
atafanya watu wafufuke huyu.
Mizimu yote huko tayari ishashangaa huko, mizimu yote, mizimu ya Mlilimo, mizimu ya Songea huko yote imeinuka sasa hivi namna hii.
Huyu mjomba wewe.
Eh?
Mbona umemruhusu akae hapa?
Nimemruhusu kajikalisha mwenyewe.
Unataka kumzuia?
Kajikalisha mwenyewe na nafuta kimvuli chake. Eh, kivuli ondoka. Nenda na ushetani wako huko. Pepo toka, toka.
Tutaribia story sisi. Tunataka mambo hayo.
Sasa mjomba, unanishauri vipi na kashakuja?
Mm?
Ni mchane au nifanyeje?
Ah, wewe mjomba kana kumchana wewe mchane.
Eh?
Wewe mchane. Mimi huko usinishirikishe kabisa.
Ah, yani nataka nimuite sawa, kwa mfano kaja hapa tap.
Mm. Mhm.
Tabu njoo, kaja mpaka hapa pap, kafika hapa, huyu hapa ndo, huyu hapa Tabu.
Pap huyu hapa. Wewe ndo unaongea naye sasa.
Eh, akifika tu shikamoo Tabu. Eh, nitakuwa nimekosea hapo.
Wewe inabidi akuamkie, sio wewe umwamkie.
Eh.
Lazima nionyeshe ushujaa. Lazima nionyeshe confidence. Kwa sababu Tabu ana jicho lake moja hivi. Akikukata ile, ujue neno linalokuja hapo.
Na zile kope zake zile kama magari ya Dangote.
Ehe, sasa lile jicho lile likikufanyia ujue neno linalokuja.
Na mimi shingo yangu ipo hivi.
Unaweza usili chakula cha asubuhi, mchana mpaka jioni, afu ukalala kama umefunga Ramadhani.
Ila wewe si ndo mjomba? Mjomba ndo naona una maamuzi ya mwisho ni wewe mjomba. Mimi niongee nini mimi?
Na lazima nichukue maamuzi. Sasa sikiliza. Hapa mjomba, kitu kimoja. Nitaomba kolabo. Nitaomba kolabo yako.
We shirikishe mjomba.
Eh?
Ah, sitaki. Malizana naye mwenyewe. Wewe si ndo mjomba? Mimi mjomba.
Sasa kaleta nini kesi huyu? Pumbavu. Shuwaini. Pepo. Jini kabula.
Mimi nimeshinda hapa leo kutwa nzima, sioni hata dalili cha ndoa ndoa wala cha nani cha barua, sijui inakuwa sijui bwana mshanipatula. Maana mimi ndugu zangu wananongwa, eh? Yaani nikienda kwenye kidola wataka kati mimi ndo ninakopata na viposongo. Sasa mmoja ameamua kujiweka hapa, sasa hao wanataka kufanya mambo yawe mengi. Hem, kwanza hapo inawezekana ndo wanafanya mambo yawe magumu. Halo? Kiposongo. Mambo nzima nimekaa we tangia leo mkaliamba. Tangia asubuhi sioni chochote dalili. Yaani watu kama wamenichunia, si usema leo ndo naleta nani barua ile. Asubutu. Umezana na mjomba? We. Ba, mahali akakutajia shilingi ngapi? 1,000,000. Hii washanifanya uwanja. Cha. Washanifanya uwanja. Ah, wewe nilikwambia wape buku, eh? Wape buku wewe, wajiunge bando wapigie watu kwamba mimi naolewa, kwani lazima? Cha, hakuna kipi hapa, wenyewe tushakubaliana. Wewe mkuta kipi hapa? Eh? Ulivyoingia mkuta kipi? Sema tu ukweli. Hamna kipi, hii used tu hii. Ah, jamani. Ha. Niacha kwanza. Hii, wanabana na wananifanya kiwanja. Mjomba! Mjomba!
Naam.
Asubutu njoo. Njoo tu discussion yake ya Mungu njoo. Bigi!
Eh?
Njoo tu discussion mistaki. Mgonjwa nini?
Vipi?
Nitakuvunja wewe mimi sasa hivi.
Nani kafa mjomba?
Mjomba.
Eh.
Ngoja nimezima hata kwanza. Barua ililetwa.
Ah, barua si imekuja na majibu tumerudisha.
Mmemrudishaje?
Tumemwambia mahali 500,000, 1,000,000.
Milioni 1.
Ah, mjomba nikikuuliza milioni 1 kuna sifuri ngapi?
Hizo habari za sifuri atahesabu mwenyewe bwana.
Wewe mwenyewe hujui, kwani umtoze mwenzio kama hujui kuna sifuri ngapi? Eh? Mjomba, is not fair, is problem is now is nothing kunikela. Wallahi wa billahi wa taalahi.
Mjomba bwana, una viwango vyako mjomba.
Viwango vya nini?
Eh?
Viwango vya kuna nini hapa?
Shepu na nini?
Ah, wapi wewe?
Shavu.
Ah, hii.
Mjomba sura una kisura.
Dada hela nyingi hiyo.
We.
Una kisura fulani cha duara mjomba, una kijicho fulani cha kungumanga mjomba, una lipsi, eh?
Akia Mungu.
Za kudapila dapila.
Ah.
Mjomba, ya nini tukozeshe kwa hela ndogo?
Kuna mtu anaweza kutokea kapanda dau kama milioni 2 nini?
Inaweza kafika mpaka milioni 5 mjomba.
Hastaki. Ngoja nikwambie kitu mjomba. Mimi used mjomba. Nimekaa huko ndani kuna mtu alikuja kugonga hodi. Mimi katika kukatika kwangu kwenye vigodoro, jamaa kaniona shoka penda. Umeona? Na alivyoingia hapa amesema hapo, mama kuna kipya, nikamwambia vitu vyote vya zamani. Akaniuliza mnataka, nikamwambia nataka ndoa. Na naitabikia kweli nilipo hapa. Eh?
Ah, kwa hiyo wewe ulinyonga viuno vya promotion.
Sana tu, sana nilivipiga sana kama 9 hivi. Alafu vya bukubuku. Bwana akakubali kuniona. Kuja hapa mnanitajia mali milioni. Wakati mimi nimemwambia kawape buku tu ya vocha. Wao wapigie jamani tu mwana mwinyu na njilinji. Unaona? Nitaenda achi nini waje kwenye ndoa. Sasa mjomba.
Yaani buku hii iwe shafidia kwenye mahali.
Ah, mjomba. Yaani mimi najuta. Kwa Mpalange hapa pana mambo, pana kubuza hapa kwa Mpalange pana mambo. Mimi nitaka kuonyesha nitaa kwamba mimi ndo mwenye bahati.
Yaani mtu fulani hivi.
Kwamba nimetoka Mtwara mkuja kwa mjomba nimepata Goma. Ni wapita wala kwa Mpalange.
Kwa buku. Kwa buku. Kwa buku.
Kwa buku vipi sasa?
Ah, sasa hiyo mjomba unakuwa kama unanunua MB.
Ah.
Hiyo unakuwa kama unanunua MB buku.
Buku ndo lenyewe. Mimi mjomba anavyosema hakuna kipya. Mjomba hapa mimi mwenyewe ndo najijua, wewe hujui kwa sababu mjomba wangu. Na ningekuwa sio mjomba wangu, ningesema mjomba mmetoza milioni.
Hela yenyewe ndogo hiyo tulioitaja.
Mtajia milioni lakini ndefu, unajua hata kuiandika nimeshindwa kuandikia ile moja na sifuri na sifuri ngapi?
Mm. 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 Wewe umeandika tu kwa Kiswahili.
Mjomba, mjomba, mjomba mimi nitafariki.
Nimeandikia tu kwa tarakimu.
Eh?
Haki ya Mungu nitafariki. Sasa sikilizeni. Badilisheni muamala. Badilisheni muamala.
Tuandike.
Punguzeni dau hilo, punguzeni dau.
Ah, safi mjomba, sawa. Mjomba yuko serious, anahitaji ndoa, si ndio?
Mm.
Na ndoa ni ibada.
Kachoka, kachoka. Mm.
Sawa sawa eh?
Mm.
Punguzeni dau.
Tunapunguza pale tunaweka 500,000 kwa sababu kuna mkaja babu, kuna mkaja wa bibi, kuna fimbo ya wajukuu.
Kaja bibi,
Wewe jambo sio mgonjwa, bibi yenu tangia zamani alikuwa anavaa nkaja gani? Akisubiri ndio mimi ndo avae nkaja. Ni wagonjwa nini? Punguzeni dau. Mimi sikiliza.
kuna pensi zangu mule. Pensi mimi nitanunua wapi?
Kazi nikafanya mimi pesa kununulia wewe.
Sasa mimi si mdogo wako.
Sikiliza mjomba, mambo sio mengi. Mjomba mimi ndo kujinyonga.
Eh?
Yaani kama mnataka hapa mjizishe, andikeni buku, rudisheni barua, andikeni buku. Hapa kesho dundiko nakuja matarumbeta nitachukua mimi mwenyewe. Rafiki yangu Sidiki Roboto atakuja piga matarumbeta bure hapa. Kina marafiki zangu kina Biti watakuja hapa watacheza bure. Kitu gani?
Yaani mjomba, tukisema section ya kuita watu wa shughuli ni kweli watapatikana wengi kwa bure bure, kwa sababu wewe una mtu wa mziki cha kwanza.
Eh, wewe mwenyewe mtu wa shughuli kwanza.
Ana mtu wake wa mziki, ana bwana wake mtu wa mziki.
Mm. Mm.
Sawa? Bwana wake mtu wa mapambo mjomba.
Sasa hasira za nini hizo dada? Ni
Alafu
Ngoja mjomba, sawa?
yule
unamsahau wa nani?
Wa matarumbeta unaye.
Na boda boda.
Mjomba ana mtu wa bodaboda.
Konda.
Mjomba paka konda.
Naye sasa mimi hapa huyu nilomtaka mimi. Mjomba nilomtaka mimi mlinzi.
Huyu ni mlinzi.
mlinzi.
Ili anioe mimi baadaye nipite kwa bodaboda nini
Yaani hata ukimsema mchana usiku
Ah.
Usiku sasa
hawezi kulala, anasikia tu mambo yake.
Eh, kumbe una akili eh. Una akili.
punguzeni dau sasa mjomba.
Tupunguze dau.
Mjomba mimi ndo anaitaka mjomba, naihangaikia mjomba.
Utakufa maskini bwana. Utakufa maskini.
Wewe wapo vipengele vyote vya viposo unaotaja. Wapo atakayetoa hela wewe ya bando.
Mm.
Mwache nioe bure.
Mjomba, mwache aje akuchukue. Aje tu
Bure,
Aje tu.
akuchukue.
bure.
Bure tu.
Free.
Asante.
Nime get pass out.
Kwa hiyo buku mimi sitaki ya nini?
Asante. Asante. Mjomba, wewe nimekulavu.
Tutajua tu utarudi. Au hata ikiwa buku vile vile tu utarudi.
Ila
Ila ni sasa mjomba mambo sio mengi.
dada unaye.
Eh?
Dada unaye.
Naolewa kwa buku.
Eh. Mm.
Dada naye.
Mwache tu aolewe maana naona umuhimu wa ile nyimbo ya Young Dee. Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, dada huyo.
Anaolewa. Mjomba, mjomba.
Na.
Yaani kama naiona shughuli yangu nani Uchebe Bigi anapotaka kushughulika.
Ashughulike na nini sasa? Shughuli si ni chai tu mnaondoka.
Chai mjomba.
Chai tu mnaondoka. Shughuli mtu anatoa mahali buku, unataka tuweke shughuli gani?
Hata weka tena vitumbua vyenye mchanga vile. Letea tu mchanga vitumbua.
Amna wewe, naita tu watu wa Alikasusu wanakaa pale, wanapiga alikasusu mjalabu, wanakunywa na sepa.
Kazi kaa ngumu. Mjomba bwana.